Nao viongozi wanawake kutoka kaunti za Migori na Homa Bay sasa wanahofia usalama wao, haswa wakati huu ambapo joto la kisiasa linazidi kupanda. Wanasema ukosefu wa usalama utasambaratisha ndoto ya wengi ambao wananuia kuwania nyadhifa mbali mbali wakati wa uchaguzi mkuu mwaka ujao.
Kizungumkuti ambacho wanahofia kitalemaza nafasi zao za uongozi, sio tu kwenye ulingo wa siasa, bali hata nyadhifa za uongozi katika mashirika mbalimbali na kukosa usemi katika jamii. Kutana na Recho Boke, mwalimu na mwanaharakati wa wasichana. Ari yake ya kupata nyadhifa iligonga mwamba kwenye uchaguzi wa muungano wa walimu KUPPET iliyokumbwa na vurugu.
We are hoping that it will be credible, even though in the morning we had argued over certain issues, the use of soft copy payslip. But later we agreed that the register was okay, so the election continued. We are hoping it will be fair, free and fair.
Ni kauli iliyopigwa upato na mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Homa Bay Bi Gladys Wanga akiwa kwenye ziara ya kuhamasisha wanawake kuhusu uongozi katika sehemu mbalimbali kaunti ya Homa Bay. Anasisitiza wanawake lazima wapatiwe nafasi yao ya uongozi katika jamii.
Sisi kama wamama ambao tunaingia katika mlingo wa siasa, tunataka tupate protection kamili, kwa sababu kuna wale wanakuja na mambo ya ujambazi, mambo ya vita, mambo ya kushtua wamama dhidi ya kupiga kura na dhidi ya kusimama. Tunataka kusema ya kwamba wamama wapate ile protection, wamama wapiga kura na wamama ambao wanasimama kwa viti tofauti tofauti.
Hali ni sawa katika kaunti ya Migori ambapo vurugu na vitisho vimelemeza azma ya wengi kuwania nyadhifa tofauti za uongozi, kulingana na mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Migori, Daktari Pamela Odhiambo.
Ladies who are here, I want you to know that our party is ready to fully support and open door for women participation in politics. You will not be nominated until you run for a ward, a constituency, or a county like ours. Where we are capable, please support us. And so the women, musikae tu.
Ingawaje baadhi yao wamepata mwanya na kushiriki nyadhifa mbalimbali za uongozi, wito unatolewa kwa serikali kupitia vyombo vya usalama kuimarisha na kuweka mazingira thabiti ili sauti zao zisikike. James Latano, Runinga ya Citizen, ukanda wa Nyanza Kusini.